Labda niende kipengele cha nne ambacho ilikuwa ni kutokutolewa taarifa kamili ya kifo cha Rais Magufuli. Baada ya kusikiliza kwa kina maelezo ya mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Salvatory Mabeyo aliyoyatoa tarehe 16 Machi 2024, nimeshawishika na ninawashawishi wabunge wenzangu kuruhusu kuunda tume huru ya kuchunguza utata wa kifo cha rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili kumtendea haki hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini na watu wengi waliotajwa aidha kwa wema au kwa ubaya katika swala hili linalohusiana na kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia tume hiyo itabaini pia hata watu waliokataa kuapishwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ilikuwa ni takwa la kikatiba. Kwa hiyo kwa mambo ambayo yaliyosemwa tena na taasisi ambayo sio ya kutiliwa mashaka na mtu ambaye sio wa kutiliwa mashaka, kuna haja ya hii tume kuundwa, na hii tume itatuletea taarifa zote za mambo yaliyopo katika hili jambo au mambo yote ambako kuna katika mambo ambayo yanayozungumza sasa utata wa kifo cha huyu kiongozi wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumefanya makosa mengi sana katika usimamizi tumefanya makosa mengi sana katika mfumo wetu wa utumishi wa umma, tumefanya makosa mengi sana katika mfumo wetu wa utawala bora. Ni muda sasa mwafaka wa kurekebisha kasoro hizo na kuweza kutengeneza taifa lenye misingi mizuri, misingi ya utawala bora, misingi ya utawala wa sheria, misingi ya kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kulifanya taifa letu lionekane mbele za mataifa na dunia nzima kwamba sisi tulishaamua kujenga taifa la kizalendo, tulishaamua kujenga taifa lenye mafanikio makubwa. Na nimalizie tu tena kidogo hapa kusema tu kwa kifupi kwamba kuna hizi taarifa ambazo Tanzania yetu tunailinganishaje na nchi zingine katika kimataifa tunapojipima. Ukiangalia taarifa ya Illicit Financial Flow, Tanzania kila mwaka tuna wastani ya utoroshaji wa fedha nje ya nchi zaidi ya trilioni 3.5. Lakini ni Tanzania ni nchi pekee ambayo adhabu za makosa ya miamala ya transfer pricing yanayofanywa, makosa hayo yamesamehewa. Maanake mtu akikutwa na makosa ya transfer pricing anasamehewa na hatozwi faini ya aina yoyote. Lakini tulipojipima kimataifa katika ripoti ya Transparency International ya mwaka 2023, sisi tulionekana tuliscore asilimia 40 tu na tukashika nafasi ya 87 kati ya nchi 189. Na kwa tathmini hii naweza tu kusema kwamba bado tunafanya vibaya sana katika usimamizi wa dhana ya utawala bora, na kama taifa tuna wajibu wa kujirekebisha na kujenga taifa imara, lakini kwa kuhakikisha pia wanaohusika wanachukuliwa hatua za kisheria.